Tumeona pia taarifa ya kocha Mwinyi Zahera asema mambo yananiendea ndivyo sivyo. Hapa Kasti tungeweza kumsikiliza kwa uzuri kabisa kile ambacho amekizungumza siku ya jana mara tu baada ya mchezo ule kuweza kumalizika, na akasema kwamba wanajipanga vizuri na Botswana wanaenda kupata matokeo. Kwamba kuna kutokana na kiwango ambacho Yanga walikionyesha kuna uwezekano wakabadilisha matokeo kule Botswana.
Uwezekano huo upo Flora. Unajua kama tunavyofahamu ni kweli kabisa kwamba unavyokuwa nyumbani unatarajia kabisa kwamba kuutumia ule uwanja vizuri na mwisho wa siku upate matokeo, lakini haina maana kwamba ugenini hauwezi ukapata matokeo. Ukijaribu kuitazama Yanga kwa mara ya mwisho wanavyokwenda kule Gaborone, walikuwa na kikosi ambacho wengi wanakisema kilikuwa kidhaifu na timu ilikuwa na changamoto kadha wa kadha wakati naenda kule, lakini iliweza kulazimisha sare. Wakati huu ambapo tunaona kabisa kwamba kila mchezaji wa Yanga unaona kabisa namna ambavyo alivyo na moyo wa kupambana, utafahamu kabisa. Mtazama namna ambavyo Ngasa anaingia kuchukua nafasi jana, machozi yanamtoka. Unaona kabisa upambanaji wa mchezaji mmoja mmoja kwa sasa. Changamoto kubwa ya Dar es Salaam Yanga Afrika labda ni ule muunganiko ambao kila mmoja anafahamu, na mwisho wa siku pia ukijaribu kutazama, ukiangalia kiuhalisia kabisa katika sajili ya Yanga unaona kabisa kwamba kwenye mashindano haya ni kama ilitokea tu kama ajali. Sina hakika kabisa kama walikuwa wanafahamu kwamba wanasajili kikosi cha kucheza mashindano ya kimataifa, lakini haina maana kwamba kwa performance walioionyesha jana pale Taifa kwamba hawawezi wakapata matokeo. Kwa hiyo tuamini kabisa kwamba kama watainvesti katika maandalizi, kama watainvesti katika kuhakikisha ndani ya uwanja wachezaji wanatambua umuhimu wa mchezo huo na kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake, mi naamini kabisa kwamba uwezekano mkubwa wa kupata matokeo upo. Ni timu tu kuhakikisha inawekwa katika maandalizi mazuri na maandalizi ya mchezo huo pia yaanze sasa hivi kabisa. Kila kiongozi, kila mmoja kwenye nafasi yake aweze kujipanga vizuri. Naamini kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana, hakuna ambacho kinashindikana katika michezo hii. Na ukiangalia Simba jana wamedraw matokeo kwa ujumla, Simba jana wamedraw gemu yake kule Msumbiji na UD Songo, na KMC nao wamejitahidi wamedraw dhidi ya AS Kigali, lakini Dar es Salaam Young Africans nyumbani wamedraw jana goli 1-1.
Kabisa.
Alafu pia Azam wameweza kupoteza, lakini kwa kuwa unajua hakuna kitu kizuri kama faida ya kuja kucheza nyumbani. Game ya marudiano nyumbani ndo kitu ambacho ndo cha muhimu zaidi mno kuliko kitu kingine.
Ni kweli Flora, na watu wafahamu kabisa kwamba unajua, kiukweli tusijiaminishe kwamba eti kwa sababu hatujapata matokeo nyumbani au tumepata matokeo ugenini basi ndo tayari kazi imeshakuwa nyepesi. No, kiukweli kwa game la sasa yeyote anaweza akapata matokeo popote. Kwa hiyo kila mmoja hata Simba haina maana kwamba ndo tayari wameshafanikiwa, bado wanatakiwa wajiandae kikamilifu kuhakikisha wanapata matokeo, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Hata KMC pia peke yao nao waone kabisa kwamba kutoka sare pale haina maana kwamba tayari kazi imeshakuwa nyepesi. Kwa hivyo mi nadhani kwa ujumla tuendelee tu kuwa serious popote pale, aidha ugenini au nyumbani, tujipange katika kupata matokeo.
Haya.